Ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
Jamani, tunalia Watoto wetu kupotea, visima vya maji kukauka, magonjwa mazito kutokea,
Ufalme,
vifo vya ajabu kutokea, mafarakano kwenye ndoa, visima vya maji kukauka. Tunalia
ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
tuteseka, tunalia Watoto wetu kupotea, magonjwa mazito kutokea, visima vya maji kukauka, ufalme, magonjwa mazito kutokea, vifo vya ajabu kutokea, mafarakano kwenye ndoa, ufalme jamani, tunalia jamani,
Ufalme, ufalme, ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
yo yo yo, jamani,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndugu wana kijiji, tumechoka na misiba na magonjwa yasiyoeleweka, na pia watoto wetu kupotea kusikojulikana. Hivyo basi, naita hapa jadiliane, tupate suluhisho. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti. Mwenyekiti, barua ya moyo husomwa juu ya panda la uso. Mimi nina wasiwasi na kijiji cha Mbigita, maana hata mavazi yao yanaashiria ni wachawi.
Ni kweli kabisa, uko sahihi.
Mwenyekiti, siku zote kisichong'olewa hakikauki. Sasa tuking'oa ili kiweze kukauka.
Maana gani?
Maanangu ni kwamba hawa wanaoishi katika kitongoji cha Mbigita tuwatenge,
Ni kweli,
wasikae katika ardhi yetu.
Mani mwenyekiti, usema kweli sio haki kuwatenga. Cha msingi tutafute suluhisho kwa pamoja na sio kwa shutumu moja kwa moja.
Sasa kauli yangu mwisho ni hii hapa. Sasa basi, hairuhusiwi kuna kijiji wa Mbigita kanyaga katika ardhi yetu.
Safi kabisa mwenyekiti. Ndio maamuzi.
Na pia Bwana Karima, na kutenga wewe pamoja na familia yako katika kijiji hiki. Hautaruhusiwa kuchota maji katika ardhi yetu na pia kuchimba kisima katika ardhi yetu, na pia hata ikitokea msiba utashughulika wewe mwenyewe. Kwa sasa hivi nimekutenga, ondoka.
Na wewe mwenye mme, ondokeni tupishe sia. Na mtakuwa mnawanga wote.
Wengine nendeni kuendelea kazi zingine za kijamii.
Asante mwenyekiti.
Ama kweli bendera ipepeayo sana mwishowe huchanika.
Unamaanisha nini mke wangu?
Namaanisha kwamba mdomo wako umetuponza.
Lakini mimi sikuwa na nia mbaya mke wangu.
Mama, msigombane. Tambueni kwamba bila mti hakuna kivuli. Yeye ndo mti, mimi ndo kivuli.
Farakano kwenye ndoa, visima vya maji kukauka. Ufalme jamani, tunalia ufalme wa kuzimu, tuteseka, tunalia ufalme,
Falme, ufalme, ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
watoto wetu kupotea, magonjwa mazito.
Nyumba ya Mnandi hakuna anayejua zaidi ya Mnandi mwenyewe.
Lakini Bimgema mchukua roho za watu, sisi pekee ndio tunayejua matatizo yao.
Haswa. Ufalme wetu wa kuzimu unahitaji damu ya kutosha. Ufalme wetu unahitaji tutupe laana kubwa zaidi kuliko zile tulizowafanyia.
Hii vita walioanzisha ni kubwa mno, hivyo basi tutafanya kazi zetu la hili wana hali.
Kitema, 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 kipenzi changu. Hivi Kitema, ni nini hatima ya matatizo katika kijiji chetu? Niambie jamani, kipenzi changu. Niambie kipenzi changu.
Pembe kilemba, ukija na winda utarudi na kilemba. Usinibambe kwa kuniita baby, ili mimi niwape njia, kisha niuawe. Sitaki, toka, toka. Nakulondela, nakulondela, nakulondela mayo, nakulondela, nakulondela nyina wanje, nakukumbuye, nakukumbuye, nakukumbuye cyane, nakukumbuye, nakukumbuye nyina wanje, nakulondela, nakulondela, nakulondela mayo, kuwitana, kuwitana, nakulondela mayo, nakukumbuye, nakulondela, nakulondela mayo, nakulondela, nakulondela, nakukumbuye nyina wanje, nakulondela, nakulondela, nakulondela mayo, kuwitana, kuwitana, nakulondela mayo, nakukumbuye, nakukumbuye, nakukumbuye cyane, nakukumbuye.
Tuondoke Auka.
Usiogope, huenda sio damu ya binadamu, ni ya mnyama.
Naogopa tusije tukapata matatizo kama wenzetu tuliowapoteza.
Hapana, upo na mimi, usijali hata kidogo.
Hivi kwa nini ni jasiri sana wewe Auka?
Nimerisi kwa baba yangu, alikuwa jasiri sana.
Mwenyekiti, nimemwona Dele akiwa na binti mwingine wa kitongoji cha Mbigita, wakati wewe umetukataza.
Umeona wapi?
Nimeona wakiwa wanatoka mtoni.
Ama kweli elimu bila amali ni sawa na nta bila asali.
Na fumbo hufumbiwa mjinga, mwerevu huling'amua.
Nasara, mwanangu. Nasara!
Akania.
Samahani mdogo wangu Akania. Natambua kuwa we ni mtaalamu wa tiba za asili na unajua mtu akichezewa. Naomba uniangalizie mwanangu, ameanguka ghafla tu nyumbani.
Tusaidie shemeji.
Hivi nyinyi kwa nini mnataka kunisababishia matatizo wakati mnajua kabisa kuwa nyinyi mmetengwa? Pia tumekatazwa kutoa huduma yoyote. Mnataka na mimi nitengwe?
Hapana, naomba utusaidie, nitampoteza mwanangu.
Tusaidie shemeji, nitakupa chochote unachotaka, hata shamba nitakupatia.
Sikilizeni niwaambie, bula yangu siibadili kwa rehani. Halafu tambua kuwa dira ya binadamu ni kichwa. Kwa hiyo nendeni mkatafakari, mtamsaidiaje mtoto wenu?
Hivi ingekuwa huyu ndo mtoto wako alafu unajibiwa hivyo, ungejisikiaje? Tafakari juu ya hilo.
Haki hushinda batili, lakini kwa hili batili itashinda haki. Sina msaada wote kwenu.
Ufalme, ufalme, ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
Jamani, tunalia watoto wetu kupotea, visima vya maji kukauka, magonjwa mazito kutokea.
Auka binti yangu, kazi yako wewe kusababisha magonjwa ya dharura na usimuonee mtu huruma.
Sabilia binti yangu, kazi yako wewe kubwa kusababisha ajali na majanga ya njaa na kukausha visima. Kate binti yetu, ni jasiri sana wewe. Kazi yako itakuwa kutoa roho za watu haraka sana, na utakayemuona anasumbua, damu yake ipatikane kwa mara moja. Unajua ufalume wetu ni ufalume wenye nguvu kubwa. Sijui mmenielewa?
Hai, hai, hai! Bi Mgema mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu.
Kelele za mpangaji hazimnyimi usingizi mwenye nyumba.
Na hasara humfika mwenye mabezo.
Mwenyekiti, unatambua kuwa cheka la simba halali nguruwe? Sasa hatutohitaji kujificha tena, wanatakiwa wajue ufalme wa kuzimu upoje. Tulimchukua mke wako kama hujui. Siku zote konzi ya maji haifumbatiki. Kaa tayari kwa vita.
Kite,
Abeba.
mimi natoka. Akija mamako mwambie nimeenda kwa mwenyekiti.
Sawa.
Haya.
Alafu hayo majani ya miyatoe, sitaki kuyakuta.
Nauma sana, nisaidie.
We Kite, kulikoni unamkumbatia huyo?
Mama anaonekana anaumwa sana, tumsaidie, tumchumie majani ya mwarobaini tumchemshie.
Kite, hujui kwamba wewe ndio unaleta laana hapa kijijini mpaka watu wanakufa na kupotea? Achana naye.
Mama, huo sio utu kabisa. Huyu ni binadamu kama sisi.
Haya yote umeyataka wewe mume wangu.
Huu sio muda wa kulaumiana mke wangu. Cha msingi tutafakari namna ya kufanya. Kuna kitu umefikiri mke wangu?
Inabidi tuamue maamuzi magumu, vinginevyo tutasota kitango malele.
Uamuzi gani huo?
Mwangalie mtoto. Samahani Bi Mgema kwa kuja nyumbani kwako.
Salamu ni jadi yetu Afrika.
Nimeghafirika, nisamee bure.
Kulikoni kukanyaga kwenye ardhi hii? Uone kwa unajipalilia makaa ya moto.
Liwalo na liwe, Bi Mgema, nahitaji msaada wako.
Una hiari yako kusuka au kunyoa, kuchinja au kufuga.
Umeniacha njia panda, Bi Mgema.
Usisubutu kucheza shere juu ya mwanao. Chagua kumzika ingali hai au kumwacha aishi.
Nataka kusemaje Bi Mgema?
Tafadhali kula ili mwili wako upate nguvu. Tafadhali Kitema, kula ili mwili wako upate nguvu.
Kitema, una shida gani wewe? Hebu tuambie basi, unatuhuzunisha. Haya, mimi niko ndani, pengine wewe rafiki yake atakueleza kinachomsumbua.
Hebu Kitema, niambie jemedali wangu, ni nini tatizo?
Kwa kama mgomba mnazi unakawia.
Unamaanisha nini?
Akili yako hiyo inaelewa kwa haraka.
Kivipi?
Watu wengi wanaokufa katika kijiji chetu roho zao zimehifadhiwa katika chombo maalum.
Lakini
Heri adui shujaa kuliko rafiki muoga.
Mume wangu, yaani ni bora nisingezaliwa kabisa katika kijiji hiki.
Usiseme hivyo mke wangu. Hii ni mitihani tu katika maisha. Cha msingi tufikiri kabla hatujafanya maamuzi yoyote. Mbona hivyo mke wangu?
Yaani wewe hauna uchungu kabisa. Sasa ni bora tufanye kile nilichoambiwa, ili mradi tu mwanangu awe hai na si vinginevyo.
Kitema, umepata nini hapa? Mbona unataka kuzidi kutuletea matatizo?
Kijiji chetu tuko katika giza. Lazima mtoto mdogo asiokuwa na hatia anataka achukue nafsi yake kutumia katika ufalme wa kuzimu. Wanasakama sana kama kibanzi cha ukuni. Vita yenu ni kubwa mno. Kwaherini.
Kulikoni mwenyekiti? Mbona umetota jasho?
Ah, yalionikuta hakika sikuona toka kuzaliwa.
Mwenyekiti, ibilisi wa mtu ni mtu.
Ina maana tambua nikuta
Ndiyo, natambua vyema kabisa.
Naona mambo yako yanakuendea shwari mwenyekiti.
Akania, na mambo mengi sana. Na isitoshe, nilikuwa nakuja na binti wawili.
Usinene kwa kila kinachotokea. Hebu simama katika nafasi yako, kisha kaa chini, jiulize ni wapi ulipokosea.
Akania, unafahamu mambo mengi sana, lakini wewe unanificha.
Heri huenda mara kwa mara kwa wajasiri.
Nadra huenda kwa walegevu. Rudi nyumbani, hali itakuwa shwari.
Nduli na mchuma dawa, shauri lao moja.
Na nyumba ya udongo haimili vishindo. Ushakufa tayari, una lolote na huenda ukaleta mikosi.
Kulondela, kulondela mayo, kulondela, kulondela mayo. Kumwitaga, kumwitaga, kulondela mayo. Akukumbuye, akukumbuye.
Binti yangu Kate, na kabisa ndugu hili ni thamani kubwa kuliko nafsi zetu. Sanduku hili la roho za wafu. Hivyo basi ufalme wetu utakuwa na uwezo mkubwa wa kumfufua mtu tuliyemuua sisi wenyewe na siku yule Mungu.
Hai! Hai! Hai!
Nitahakikisha wanasota kitango malele, lakini pia mtoto aeneza hali yake, si hayati si makati, ila ni maisha mpya cha kufanya. Mtego wetu ataona saa.
Hai! Hai! Hai!
We binti, we binti, We binti. We binti. We binti. Hivi unatambua ulichokifanya?
Nimefanya nini mwenyekiti?
Sisi tumekataza kutokana na mazoea na watu kitongoji cha Mbigita, lakini wewe mpuuza agizo langu.
Samahani mwenyekiti, mimi nilikutana naye tu mtoni.
Hapana, hapana Dele. Sifanye mimi mtoto mdogo. Sasa kwa ajili yako tupata matatizo katika kijiji hiki. Batili hatunywi, watulale kwa ajili yako. Sasa subiri.
Udongo uwahi, ungali maji. Natambua kwamba kauli yako juu yetu si ishara ya ushindi kwako. Sasa ulichokipanda siku ya mkutano na ndicho utakachokivuna.
Jamani, mimi nimekosea nini jamani? Basi kama nisameni kama nilinena vibaya.
Kumbe unafahamu kuwa ulifanya kosa, sio? Sasa mdomo uliopewa umeshindwa kuutumia vizuri. Sasa hautoweza kunena na hautokula kamwe mpaka unakufa.
Mama, niambie nini shida? Mama. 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 Mama, lakini shida nini? Mama. Lakini nini shida? Mama, lakini sasa hivi tu tumetoka kula, lakini nini? Eh, mamangu, mama. Mama. Mama, niambie tatizo gani limekukuta mamangu?
Wanangu, nyinyi ni nguzo kubwa kwenye ufalme wetu wa kuzimu.
Hivyo basi mnapaswa kutokuwa na huruma, maana binadamu hawana utu kabisa.
Lakini mama, ni kwa nini tufanye yote haya? Ni nini kilisababisha sisi kuwa katika hali hii?
Mtafahamu, ila sio kwa sasa.
Sasa naiona hatari kubwa iko mbele yetu.
Hatari gani?
Mtego unaotega umeshindwa kunasa. Yule kijana wa matatizo ya akili kategua mtego.
Sasa kate na kutuma.
Manda. Manda. Nini? Nini? Umekumbwa na zoruba gani huko?
Angalia kwenye shimo kuna nini?
Sioni kitu.
Angalia kwa makini.
Si mke wangu huyu. Kwa nini mnaniandama kiasi hiki?
Batala, kabla ya ngoma lele, wajifanya hujui?
Basi kama mtaka kuniua niueni.
Nimejia kadha, sikujia kadha wa kadha. Ndio kwanza unasoma dibaji, hadithi yenyewe bado.
Akania, usisubutu kuchezea sharubu za simba, maana atakurarua. Utafanya kazi zako kwa amri yetu sisi. Mwacha jifunze.
Mgema, ufalme wetu haupaswi kuwa na huruma hata kidogo.
Mchawi akifichua milimo ya wachawi huuawa.
Mgema, ufalme wetu haupaswi kuwa na huruma hata kidogo.
Chambo chema ni baraka kwa mvuvi.
Binti mdogo kama wewe unataka kushindana sisi?
Hapana Bi Mgema, nipo tayari kufuata amri yenu. Sitathubutu kumtibia mtu yoyote pasipo maelekezo yenu.
Jua mshika mawili, moja uponyoka.
Natambua.
Na kuanzia muda mchache ujao inahitajika uhamie kwenye makazi yetu.
Lakini Bi Mgema,
Hakuna cha lakini. Inapaswa ufuate amri ya wetu.
Inapaswa kwenda.
Mkuu, binti ni mrembo sana, anaweza akafaa kuwa hapana mkuu.
Kijiji hiki bwana, ukijifanya mtetezi wa haki za watu lazima wakutie adabu. Lakini pia mke wangu, mambo mengine mtuachie si wanaume. Alafu hivi mbona baada ya kijana mlemavu wa akili kutoka hapa ndo hii hali imekuanza mke wangu? Hauoni kama anahusika?
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Mume wangu, hali inazidi kuwa mbaya, hakuna hata tone la maji ndani. Isitoshe mwili wangu unanata kwa jasho. Tunafanyaje? Wewe ndio kichwa cha familia, mume wangu. Unaposhindwa kutoa maamuzi, nashindwa kukuelewa kabisa.
Heri kenda chukua kuliko kumi nenda rudi.
Na hakuna bahari isiyokuwa na mawimbi. Liwalo na liwe. Na Sala, chukua chombo tukachote maji mwanangu.
Abe mama.
Alinipenda sana mama yangu, alikuwa na karama sana.
Karama? Ndio nini hicho Kitema?
Karama ni kibali anachopewa mtu na Mungu.
Ah, kwa ikaweje?
Naikumbuka mama yangu alikuwa kukorokota mapanga wakidhani kama ni mchawi.
Mama,
Nakulondela.
Unafanya nini na huyu fisi mwenye laana kubwa kijijini kwetu?
Baba, lakini
Wewe ishia hapo hapo. Pumbavu zako. Ni mara ngapi nimekukanya nisikukute na huyu mtu? Simama juu. Haraka sana nyumbani. Kampikie mamako chakula. Na shingo yako ndefu utafikiri unaomba chenji kuna ndege. Shwani. Alafu na wewe kichwa kaa tenga la urembo. Nikuone tena.
Mwenyewe ndo nashangaa. Lakini mbona asubuhi wanakijiji walikuwa wanachota maji? Kwa tunafanyaje?
Samahani mzee Kidunia. Nimekuita hapa nahitaji unishauri. Mzee wangu, mambo yangu yapo mabaya. Nimekuwa matatizo mengi sana. Naandamwa na matatizo. Wiki kadhaa zilizopita niliitisha mkutano na wanakijiji wangu, ila kuna kijiji cha jirani cha Mbigita, wale wanakijiji niliwatenga kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye kijiji changu. Nikaona wale ndo chanzo, ndo tatizo, nikawatenga. Lakini sasa tokea pale nilipowatenga, mambo yangu yamekuwa sio mambo. Mzee wangu nateseka. Nimekuita hapa maana wanasema wazee ni hazina na penye wazee haliharibiki neno. Hivi mkute mzee wangu upate kunishauri.
Pole mwenyekiti.
Nashukuru.
Nikwambie kitu,
Ndio.
shida ndio ukomavu wa akili.
Yeah. Ni kweli.
Ukimwona mtu anakimbia shida, maana yake anakimbilia uenda wazimu. Lakini mwenye akili hakimbii shida, maana yake akili yake inakomaa, anapambana nayo.
Ndio.
Unatakiwa utumie busara na akili sana,
Sasa.
wala busara si kuachia uongozi.
Ukiachia uongozi umeongeza shida.
Vipi?
Utakuwa umeongeza shida kwa sababu hao wanaokufuata wataona kama wamefanikiwa, hivyo kukumaliza itakuwa jambo dogo tu kwao. Lakini busara iliyopo, ukitumia akili na busara yako, shida hii mimi naamini itafikia tamati. Uko tayari kusikia?
Ya, nipo tayari, ndio maana nikuita mzee wangu.
Kama uko tayari, naomba upate ushauri huu ili harakati ziende.
Ndio.
Kuna mema na mabaya lazima yatokee. Kama hivyo ndivyo, kwa nini wewe wataka kuyakataa mabaya ili harakati zisiendelee? Zaidi ya yote wataka kuyakimbia. Watu wale wanakuandama kwa sababu uliwachafua.
Yeah.
Kama hivyo ndivyo, fanya kama ulivyofanya mwanzo. Uliita kikao ukawachafua, lakini mara hii ita kikao uwasafishe. Katika mkutano wako utakapoita, agenda ya mkutano wako iwe ni kuwasafisha watu wale, kwamba ni wasafi, hawana shida, kwamba tujumuike nao, tulifanya vile kwa makosa.
Ndio.
Ukifanya hivyo utakuwa umepata nusu ya ufumbuzi wa shida yako.
Yeah. Nikushukuru sana kwa ushauri wako.
Ndio.
Hapa kwetu tunaamini wazee ni hazina, na kwenye wazee haliharibiki neno.
Naomba unisamehe.
Hapana mwenye, hapana mzee wangu. Hapo nimedaka kitu. Kweli uzee ni hazina.
Naam.
Nakubali, nitafanyia kazi mzee.
Usijali, utakaa sawa.
Poleni sana.
Asante sana.
Ina maana Akania ameshindwa kabisa kumtibu?
Akania amedai mizimu yake haiko sawa, itapokaa sawa ataniambia.
Subiri, nitajaribu kuongea na rafiki yangu fulani hivi, anaweza akamsaidia.
Nitashukuru sana Dela.
Ile usinga wangu jininga usi jininga usinga wangu.
Nani? Nani? Ni kwa nini umetoa macho kama chui kaona akitoa mawindoni? Nini umepata hapa? Na kwa nini umekataa kujiunga nasi na bado unaendelea kusaidia binadamu?
Ni jukumu langu kuwalinda.
Mganga, unafahamu Mguba hana kilio?
Kwa nini?
Umenisikitisha mno, umenifanya niamini Limbukeni hana siri.
Ganga. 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 Binti yangu mzuri, nakuwa naomba niache mkutano ili nikabadilisha maneno yangu.
Umeshachelewa.
Habari yako Kitema? Mbona kama hauko sawa?
Mimi niko sawa. Usipite njia hii, pita huku.
Kwa nini?
Usiniulize kwa nini.
Kulikoni umekuja nyumbani kwangu?
Ele, naomba unisaidie maji hata kidogo. Nimetoka kisimani, kisima kimekauka maji kabisa.
Acha uongo wewe. Yaani kisima kikauke maji?
Siwezi kukuongopea.
Mimi sina maji. Na pia ondoka hapa usije ukanitafutia matatizo. Kama wewe ni jasiri, kamwombe maji mwenyekiti.